Kwa sababu wameshinda vita, waambie haya maneno:
Tell them these words. The Lord is with you
Mungu ananyi wakati nyinyi mko naye.
if you are with him. But if you seek him,
Wakati mtamtafuta atapatikana,
he will be found. But if you forsake him,
lakini wakati mtamgeukia naye atawaacha.
he will leave you too. Listen to this, my children.
Nisikize hii mwanangu,
God will never force himself to you.
Mungu atawahi jisukumilia kwako.
God will never force himself to you.
Mungu atawahi jisukumilia kwako.
He will wait for you until you come back to him.
Atakungojea wewe hadi wakati utakuja kwake.
He will wait for you until you seek him again.
Atakungojea wewe hadi wakati utamtafuta tena.
He will wait for you until you have a relationship.
Atakungojea wewe hadi wakati utapata uhusiano na yeye.
I want to tell you, my children, all we need,
Nataka kukuambia hili wanangu, Mungu,
all we need are hidden in the vine.
kile tunachohitaji kimefichwa ndani ya mti,
And the vine is our God.
na mti ni Mungu wetu,
And we are just branches.
na sisi ni matawi tu.
Because we are branches, we have the source.
Kwa sababu sisi ni matawi, sisi hatuna chanzo.
We have where we believe in.
Tuna chanzo kile ambacho tunatumainia,
Come on. And because God is the source,
kwa sababu Mungu ni chanzo chetu na yeye ni baba yetu.
and He is our Father. Listen to this word.
Sikiza hii neno,
He will find when you seek him.
hatapata, utampata wakati utamtafuta.
He will be near to you when you draw him near to you.
Atakuwa karibu na wewe wakati utasongelea kwake, atapatikana wakati utamuomba.
He will be found if you pray to him. Let me tell you this.
Wacha nikwambie hili, watu wa majira haya,
People of these days, I have heard many posts on social media.
nimesikia mambo mengi kwa mitandao, watu wakisengenyana, watu wakipost
People posting. For people posting. And now they want likes.
na wanataka likes and views, na wanasema
And they say, we left the church.
tuliacha kanisa, hatukuacha Mungu.
We did not left God. Let me tell you this.
Wacha nikwambie, katika kitabu cha Kutoka mlango wa 25 Biblia inasema, mimi Mungu,
In the book of Exodus, chapter number 25, the Bible says, I, the Lord, I will dwell in my house.
mimi nitakaa ndani ya kanisa,
That is where I'll be found.
hapo ndipo nitakapopatikana.
This is to tell you, when you leave the church, you leave God.
Ili nikukwambia, wakati utaacha kanisa, unaacha Mungu.
Apalalesa.
Oh yes.
E Mungu, unichunguze, jue moyo. E Mungu, unijaribu, jue mawazo yangu. Hebu, hebu maneno ya kinywa changu yako kibali. E Mungu, E Mungu, remain in me
Kaa ndani yangu, nami nitakaa ndani yako.
and I will remain in you. This is a principle of God.
Hii ni kanuni ya Mungu.
If we want blessings, we must remain in Him.
Wakati unataka baraka, unahitaji kukaa ndani ya Mungu.
Someone told me the other day, Pastor, you preach the gospel you are preaching.
Mtu akaniambia siku nyingine, Pastor, unahubiri injili unayoihubiri.
I've been watching you for 2 years.
Nimekuwa nikikutazama kwa miaka miwili.
You preach the gospel you are preaching.
Unahubiri injili unayoihubiri, utakufa masikini.
You will die poor if you don't sell vitambara.
Hey, hey,
If you don't sell water,
kama
People the way they walk.
Nimeanza kutembea kama vile watajiri wanatembeanga.
Have you ever seen how Mrema walks?
Umewahi ona vile mlema anatembea?
Mrema does not walk as he is. It's like he's counting the. Sometimes just see how people walk.
Matajiri hawatembeangi forward.
I always watch my son when he's coming from the car.
Ninamtazamanga tu akiingia mlangoni.
Na sijui kwa nini mnakimbilianga tu Mrema kumpokea, mnipokea vile mnapokeaga Mrema.
Aha.
It is because you come late. Because by 4 mimi niko hapa saa 4 asubuhi.
Aha.
So Mrema comes in.
Mlema anaingia.
Na kama kuna mtu amesema Mrema ni tumaini, anamngojaga pale tu. Akishuka Tumaini, naona Tumaini ndio huyo. Then here Mrema comes.
Mlema anaingia.
Comes and you see
Mlema anaingia na anakaa akiwa relaxed.
remain in God.
Kaa ndani ya Mungu.
Hata kama una leo, bakia ndani ya Mungu.
Oh yes.
Wanakuita maskini, bakia ndani ya Mungu.
Ndani ya Mungu.
Mambo hayaendi sawa, bakia ndani ya Mungu.
Oh. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi karibuni anaenda kupita. Wow. Mimi bado ukiniona na nikimbilia. Every branch that remains in the vine,
Kila tawi linalokaa kwa mti inazaa matunda.
it bears fruit. I want to tell you, my children,
Nataka kuambia wanangu,
let nobody deceive you
wacha mtu asikudanganye.
that when you skip away from the church,
Wakati unaondoka nje ya kanisa utanawiri.
you will prosper. There is no prosperity if God is not involved.
Hakuna kunawiri kama Mungu hajahusika.
There is no prosperity if we are not in the vine.
Hakuna kunawiri kama hatuko ndani ya Mungu.
There is no prosperity if we are not connected
Hakuna kunawiri kama hatujaunganika kwa Mungu.
to God. I want to encourage somebody here.
Nataka nimtie mtu moyo, wacha kutazamia ile hali uliyoko ndani.
Don't focus on the situation you are in. Focus where God is taking you.
Tazamia mahali Mungu anakupeleka.
Your situation is not permanent.
Hali yako sio ya
Your problem is not permanent.
shida zako si permanent.
I told you the other day, when I came to Mombasa, I lived in a house of 800 shillings.
Nilikwambia siku nyingine, wakati nilikuja Mombasa, nilikaa kwa nyumba ya 800.
When I got married, we stayed in unfinished building.
Na wakati nilioa tulikaa kwa nyumba isiyokamilika.
Today, I'm not living in an unfinished building.
Leo hii mimi sikai kwa nyumba isiyokamilika.
I'm living in a good house.
Ninakaa kwa nyumba nzuri.
For your information, I have shifted.
Hallelujah. Hey, kwa taarifa yako nimehama.
I have shifted.
Nimehama.
If God brings the grace,
Mungu akileta neema.
kabla hao wazee hawajaanza kunijengea, kabla mnijengee, mimi najua mtanijengea.
Amen.
Hata hapa, hata watu wakikataa, nitaenda mlimani 70 days. 70 days. Na niambie Mungu huyo Mrema. Niambie Mungu kijana, niambie Mungu, Mungu kumbuka Austin.
God remember Austin.
Akipata mshahara wake pap,
If he gets his salary, if he sees me, hey, bring it to me.
akiniona aniletee wote. Remain in God.
Kaa ndani ya Mungu.
Mtu asikudanganye ati kule nje ndio kuna raha.
Aha.
Raha tupu iko ndani ya Yesu.
Oh yes.
Kwani ulicheka lini? Hata kwako kwenyewe hujacheka wiki nzima. Si church unacheka. Ushawahi jiuliza kwa nini watu wanalalanga church? Unajua kwa nini? Maana kanisani ndio kuna amani. Licha ya kelele tunahubiri hii, unasikia unaambiwa lala. For there is peace in the house of the Lord.
Kuna amani katika nyumba ya Bwana.
Remain in God.
Kaa ndani ya Mungu.
It's just for the moment. Things shall be better.
Daughter.
Yeye ni mwanangu.
I tell her, daughter, you are so beautiful.
Namwambia binti, wewe ni mrembo.
You are so brown than your father.
Wewe ni mweupe zaidi ya babako.
Mbona unasema, kwani wewe ni mweupe kuliko mimi? Kwani mimi ni mweusi? Lucas, why are you laughing? Why? And I tell her, don't confuse yourself.
Namwambia usijichanganye.
Just remain in God.
Kaa ndani ya Mungu.
And I'm praying for her that one of these years we'll have a big, big wedding in this church.
Na namuombea, na siku moja ya hii miaka tutakuwa na harusi kubwa ndani ya hii nyumba.
Because when you remain in God, there is a blessing.
Kwa sababu ukikaa ndani ya Mungu kuna baraka.
Tell your neighbor, remain in God.
Pia jirani, kaa ndani ya Mungu. Amen.
But there are small things which can disconnect you slowly from God.
Lakini kuna mambo madogo madogo ambayo yanaweza kukutoa katika uwepo wa Mungu.
Number one, 6 things that can disconnect you from God slowly.
La kwanza, mambo sita ambayo yanaweza kukuondoa kwa Mungu pole pole.
Number one, being busy.
La kwanza, kuwa busy.
Kuwa na shughuli nyingi.
Kuwa na shughuli nyingi.
Being busy without giving God his time.
Kuwa na shughuli nyingi pasipo kumpa Mungu nafasi yake.
Psalms 46 verse number 10.
Zaburi 46 mlango wa 10.
Be still and know that I am the Lord.
Simama imara na ujue mimi ni Mungu.
I will exalt you among the nations.
Nitakuinua katika mataifa, nitakuinua katika nchi.
I will exalt you on earth. Let me tell you, my children, it is good to be busy,
Acha nikwambie watoto wangu, ni vizuri kuwa na shughuli,
but it is not good for you to be so busy to an extent you don't give God his own time.
lakini sio vizuri kuwa na shughuli hadi umpe Mungu nafasi yake.
Let me tell you this. No matter how demand of your business is demanding you to be there,
Nakwambia hivi, hata kama biashara yako inakuhitaji kiasi gani,
create your time for God.
tafuta nafasi yako na Mungu.
I told you where I was.
Nilikwambia mahali nilikuwa,
These people create time for God.
hao watu tafuta nafasi na Mungu.
To an extent,
Kwa kiwango
they close their businesses.
wanafunga biashara zao, wanaenda kumwomba.
They go to pray. One day I was traveling, going to Nairobi.
Siku moja nilikuwa natembea nikielekea Nairobi,
Even they park their vehicle aside.
hata huwa wanaekeza magari zao kando ya barabara,
They put some mat on the floor.
wanaweka mati kwa barabara na wanapiga magoti na wanamwabudu Mungu wao.
And they kneel. And they worship God. That's how serious they are.
Hivyo ndivyo walivyo waaminifu kwa Mungu.
The problem as Christians, we are not serious with our kingdom.
Sisi kama Wakristo, sisi hatumchukulii Mungu wetu wa maana.
And until we become serious
Na wakati tutakapokuwa serious na mambo ya mbingu,
with the kingdom of God, the kingdom shall be starting to generate for us.
ufalme wa mbingu utaanza kutushughulikia sisi.
Let me tell you, my children, even if you work day and night,
Nakwambia hivi mwanangu, hata kama utafanya kazi usiku mchana, hautawahi tosheka.
you'll never have enough. It is God who gives us ability to be rich.
Ni Mungu ambaye anatupa uwezo wa kutajirika.
So our business
Kwa hivyo shughuli zetu
can make you slowly to disconnect yourself from God.
inaweza kukufanya polepole kuondoka kwa Mungu.
On Monday you are working.
Jumatatu unafanya kazi, Jumanne unafanya kazi, Thursday unafanya kazi,
Tuesday you are working. Sunday you are working. Every day you are working.
kila siku wafanya kazi.
Sometimes you ask your supervisor, your senior supervisors,
Wakati mwingine unauliza wakuu wako,
you want even to work overtimes.
yani hata unataka overtime,
It is not enough for you.
yani haitoshi kwako.
Create your time for God.
Tafuta nafasi yako na Mungu.
Tell your neighbor, create your time for God.
Mwambie jirani, tafuta nafasi yako na Mungu.
Come on. I want to speak. I want you to speak to your friend.
Nataka unene na rafiki, mwambie ndugu yako, mwambie hivi, hata kama unafanya kazi, una watoto wako, unanyonyesha,
Speak to your brother. Tell your brother, even if you are working, you have your children, you are breastfeeding them. Create time for God.
nitafute nafasi yangu na Mungu.
Siku moja mama mmoja Kwetu ng'ombe ni dhamani. Mama akaomba Mungu, Mungu naye akamsikia. You know, the principle of God is simple.
Unajua kanuni za Mungu ni halisi tu.
Stay in me and I will stay. Very simple. Seek me and I will be found.
Nitafute na utanipata.
Very simple. So when mama alimtafuta Mungu, Mungu ukweli akampa kijana yake from nowhere, akamnunulia ng'ombe ya maziwa. Mama akalealea ng'ombe, akalea ng'ombe, ng'ombe ikazaa. Na ng'ombe ukweli ikaachilia maziwa. Mama alikuwa mama kanisa. Mama akapenda ng'ombe yake, anaamka asubuhi anakamua lita 10 asubuhi, 10 jioni. Mama akabadilisha, alikuwa kunywa kwa strong tea, kana kunywa chai ya nini? Chai fupi. Sio kunywa chai ndefu na fupi. Uliza mtu anakunywa chai aina gani?
Nono.
Chai fupi ni maziwa ya pakiti moja inatengeneza vikombe vingapi? Hiyo ndio chai fupi. Uliza mtu umekaa karibu na wewe, maziwa kubwa kwako ni vikombe vingapi? Tamwesha vikombe 12. Mama akaanza kukosa ibada. Sasa namuuliza mama, mbona ukuja ibada? Akamwambia pastor, nilikuwa nashughulikia nini? Ng'ombe yangu. Haya, sasa nyingine ushirika wa mama. Anauliza mama, leo uko ushirika, kwa nini ukuja? Pastor, ng'ombe yangu. Unajua hapana kuambia kitu. Sometimes twajioga wenyewe kwa sababu ya mambo ambayo tunasema. Inabidi Mungu akufukuze kazi ndio upatikane wapi?
Kanisani.
Afu unakuja mapema unarudia. Unajua kuambia kitu. Sometimes Mungu anasikianga vizuri tukilia. Mama, mwezi ukaisha. Mama, mbona huonekani? Ng'ombe yangu. Mungu naye ni nani? Mwezi wa pili ng'ombe ikaanza kuhara. Mama akakimbia kwa pastor. Pastor, nini? Ng'ombe yangu. Ina nini raundi hii? Inahara. Akamwambia tutaiombea ng'ombe. Mama akarudi. Sunday hiyo nyingine haikukuja. Pastor, mama, mbona hukukuja na tuliombea ng'ombe isihare? Pastor, ng'ombe amekufa. Mama akarudi church na uchungu. Mwambia Mungu, ulinipa ng'ombe nilikuwa nakunywa maziwa. Sasa unanirejesha kwa strong tea. Mungu, Mungu. Mungu akamwambia nilipokupatia ng'ombe, ng'ombe ilichukua nafasi yangu. Someni maandiko jamani. Maandiko yanasema mimi Mungu ni Mungu mwenye,
Wivu
sishiriki utukufu na mtu.
yeyote.
Ibidi ng'ombe afe ndio Mungu achukue nini?
Utukufu.
Don't allow God to kill some things in your life so that you can come back to the church.
Usiruhusu Mungu akachukue vitu zingine ili ukarudi kanisani.
Don't allow until you have problems in your marriage.
Usikubali ukangojea mpaka wakati unashinda kwa ndoa yako ndio ukaweza kukimbia kanisani.
That's you are running in the church. Don't allow to be sacked from the place of work.
Wacha kazi katika maisha yako.
Don't allow the work to be so someone can be running because you have no something to do.
Usikubali kazi ikachukua nafasi ya Mungu katika maisha yako.
So number one, busy can slowly disconnect yourself from. Mimi kama uko hapa, usiwahi nishuhudia ushuhuda huyu. Eti pastor, Bwana asifiwe. Sunday hatukuwa na wewe, lakini kiroho tulikuwa pamoja. Mimi usinishuhudie kitu kama hiyo. Basi mahali ulikuwa au kuwa ndani ya roho. Sisi tulikuwa tunainua mikono tunaabudu. Wewe sasa uko kazini na mashine. Alafu Unapiga umbea kidogo, unaendelea na kazi. Na ulisikia? Alafu unasema tulikuwa kiroho pamoja. Hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunakuhitaji kiroho, tunakuhitaji kimwili. So usiwe very busy.
Usikuwe na shughuli nyingi,
It can slowly disconnect yourself from God.
inaweza kukufanya ukaondoka katika uwepo wa Mungu.
And that's why those who are working from Sunday to Sunday,
Na wale wanaofanya kazi kutoka Jumapili hadi Jumapili,
make sure every day you have 1 hour with God.
hakikisha kila siku una lisali moja na Mungu.
Pass by the church.
Pitia kanisani, omba.
Pray. There is a midweek service.
Kuna ibada za katikati, omba, inaenda kukusaidia.
Pray. It's going to help you. Number two,
La pili,
how to know slowly you are disconnect yourself from God.
jinsi ya kujua unajiondoa polepole kutoka kwa Mungu.
You stop enjoying spiritual disciplines like prayer and reading the Word.
Unaacha kufurahikia mambo ya kiroho kama maombi na neno.
Matthew 4:4.
Mathayo 4 mstari wa 4.
But he answered, and it is written, a man shall not live by bread only, by every word that comes from his mouth.
Akajibu kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa neno linalotoka katika kinywa cha Mungu.
Ukianza tu wiki imeisha, usomi neno, haujaomba. Wiki nyingine huja Biblia, haujapitia Biblia. Wiki nyingine haujapitia Biblia. Elewa pole pole unaanza kujitenga na Mungu. Because the way to connect with God
Jinsi ya kujiunganisha na Mungu ni kupitia maombi na neno.
is through prayer and the Word. So if you don't read the Word,
Kama usomi neno au ombi,
you don't pray, understand slowly you are disconnecting yourself from God.
elewa polepole unajiondoa kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Every time have time
Kila wakati pata nafasi ya kusoma neno la Mungu, pata nafasi ya kuomba,
to read the Word of God. Have time to pray. Have time to have meditation.
pata nafasi ya kutafakari
Together with what we are doing,
pamoja na vile tunavyofanya.
create your time for the Word.
Tafuta nafasi yako kwa neno,
Together with the busy schedule,
pamoja na shughuli zako nyingi, tafuta nafasi ya maombi.
create time for prayer. When you disconnect yourself from God,
Unapojiondoa kwa Mungu,
that fire of prayer quenches.
ile moto ya maombi inakufa.
The thirst of the Word of God in you,
Ile kiu ya neno la Mungu ndani yako inaondoka.
it is be removed. And when the Word is not in you, the prayer is not in you, the next thing,
Na wakati neno la Mungu aliko ndani yako, maombi hayamo ndani yako, jambo lingine utaanguka ama utarudi nyuma.
you will backslide. And the devil does not fear you coming to the church.
Kwa sababu shetani haogopi ukija kanisani.
The devil fear when you pray and read the Word of God.
Shetani anaogopa wakati unaomba na unaposoma neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Let the Word of God be in us.
Wacha neno la Mungu liwe ndani yetu.
Some have some prayer points through the Word of God.
Wacha ukuwe na maombi kupitia neno la Mungu.
Coming to church is good,
Kuja kanisani ni vizuri,
but being prayerful is important.
lakini kuwa mwombezi ni vizuri zaidi.
Reading the Word of God gives you life.
Kusoma neno la Mungu inakuletea uzima.
How many of you read the Bible every day?
Wangapi tunasoma Biblia kila siku?
Wachungaji, kwa sababu sisi ni wachungaji. Ask your neighbor, unasomanga neno lini? Yaani usikose kuongea na mtu. Muulize mtu mwisho umesoma neno la Mungu lini? Alafu muulize mwisho kuingia kwa TikTok ilikuwa ni lini? Wanangu, hii Kenya yenye tunaelekea, watu wanaelekea njia ya wazimu. Unapata tu mama ako barabarani, ajali kama juzi, karibu karibu tugonge mwingine katikati ya barabara. Tunampigia Wagongwa yakatoka. Mwanangu, social media imebeba mawazo ya watu sana.
Mitandao imebeba mawazo ya watu.
Wengine si nyinyi, wale wako huko, haukosangi bando. Afadhali ufulize kwa sababu ya bando, lakini si sadaka. Simi nawaona hakuna wiki, kila siku una post mpya, na wajua wote, kila wiki post mpya. Walisema hapa ni wapi? Walisema sitaenda mbali, hapa ni wapi? Na wafuata na wajua kila siku mpaka na saa 8 naomba, ukifungua page ya church kuna watu wako live, wako online. Jamani, tungekuwa vile tunatafuta, vile tumeingia social media hivi, tungekuwa tumeingia kwa Mungu hivyo, tungekuwa tuko mbali.
Amen.
Alafu siku hizi naye shetani ni mjanja, anajua huwezi omba, lakini social media haukosi. Anajua hiyo. Sasa anakuletea nakwambia dating site. Ambayo niwaonye kama baba. If you are in such site, na unapata hata wamama wako hapa, wazee wako hapa, wako kwa dating site. Sasa ninajiuliza, wewe umeoa, wewe umeolewa, dating site unafanya nini huko? Unajua hiyo ukiangalia unapata, hata nitumie Edwin yako hapa, Edwin yako hapa, Edwin mwingine yako hapa, Edwin mwingine tena ako hapa. So nashindwa hii dating site ni ya nini? Maana when you lack prayer, you lack word, moyo unakuwa na tamaa na vitu vya ulimwengu. Am I speaking to somebody? Wanangu, kama neno haliko ndani yetu, uko kwa maisha ya hatari. Yesu alishinda shetani kwa neno, si maneno. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 3,
Ya tatu,
you begin to compromise with small issues.
unaanza kukubaliana na vitu ndogo ndogo.
Luke 16, 10 and 12.
Luka 16 mstari wa 10 hadi 12.
Who is faithful in what it is least
Ambaye ni mwaminifu kwa kile kidogo, naye ni mwaminifu kwa kile kingi.
is faithful in much. And who is unjust with little things, he will not be unjust in much.
Naye asiye mwaminifu kwa kile kidogo hataaminika kwa kile kingi.
Verse number 11.
Mstari wa 11.
Therefore, if you have not been faithful in the matters of money, who will commit you to the trust in the riches?
Na kama hutakuwa mwaminifu kwa mambo ya pesa, ni nani atakaye kuelekeza kwa mambo ya utajiri?
Ukiona kuna vitu ulikuwa haucompromise navyo, like wewe hukutaka mambo na masengenyo, lakini pole pole tunaanza kusikia, I think nimesikia kitu, amesemaje yule mtu? Alafu baadaye unasema, lakini unajua mimi sipendangi ombea, lakini wewe ndio unauli. Kinasema mimi mambo ya watu sipendi, lakini alikuwa anasemaje? Ujue pole pole, ujue pole pole unaanza kujitoa kwa uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unajua kama wangapi ambao washaidanganya? Tuseme tu kweli, ushawahi danganya. Thank you. Ulisikia kama umedanganya? Mwanangu, kama ushawahi danganya na baadaye ukasikia uko comfortable, Kwa kile ulidanganywa. Mwanangu, elewa uko kwa njia mbaya. Sikiza, ndani yako kuna what we call the conviction of the Holy Spirit. Yaani hata ukifanya kitu dhambi unasikia ndani yako unahukumika. Tunaelewana wanangu? Na hicho kitu cha hukumika ni Mungu. Na wakati unafanya jambo ovu na usisikie kuhukumika, elewa ushajitoa kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. If you start compromising with small, small things,
Ukianza kukubaliana na maneno madogo madogo,
it is a sign for you to disconnect with God slowly.
njia moja ya kukuonyesha ya kwamba umeanza kutoka kwa Mungu.
Eti mimi sipendi aviator, si wewe naongelesha, ni wale wengine. Lakini wacha tu nicheze hii moja nione. Unajua hizi simu siku hizi ukiweka tu bundle on hivi itakuletea every app. Ukweli ama si kweli? Kuna hizo inaitwanga popping up. Video chafu chafu unaona zina pop kwa screen. Hapo inakwambia for you to continue to watch, do what? Do what? Simuongee. Click. Unaona hii? Yaani unaona picha mbovu takatifu. Akwambia, hebu angalia hawa. Angalia hawa vile wanafanya. Hebu angalia hawa. Umeona? Yaani wewe unajua ni mbaya lakini unaona hii ule Mungu siku hizi umeharibika. Hebu angalia hawa. Hawa watu walirogwa, lakini in that way unaangalia kitu kinafanyika. Ukifika on that point ya kucompromise with small, what you call small sins,
Ukifikia mahali pa kukubaliana na dhambi ndogo ndogo,
that no slowly you are disconnecting yourself from God.
jua ya kwamba unajiondoa pole pole kwa Mungu.
I want to finish very fast so we can have a time to pray for ourselves.
Nataka nimalize ili tukaweze kuwa na nafasi ya kuomba.
Number 4,
Ya nne,
you slowly lose sensitivity to conviction.
unaanza kupoteza kule kuhukumika ndani yako.
Thank you. You miss the church
Unakosa kanisa
and you feel everything is okay.
na unasikia kila kitu kiko sawa.
You disobey your husband, you feel everything is okay.
Unasikia kila kitu kiko sawa.
You involve yourself in some fishy things
Unajiunganisha na mambo yasiyo sawa na unasikia uko sawa.
and you feel it's okay. Understand slowly you are disconnecting yourself from God.
Elewa polepole unajiondoa kwa Mungu.
Ephesians 4:30-32.
Waefeso 4:30.